Nafasi nzuri ya kutazama live kwenye YouTube channel ya Kiss FM Tanzania. Ukiingia pale utatutazama live hapa tupo. Mimi ni Yusufu Mramba Rubo Official, mwani yupo hapa, lakini pia tupo na Mr. Festo Amos, mwandishi wa vitabu na mkufunzi wa masuala ya elimu ya fedha. Leo tuzungumza hapa kuhusiana na nini ambacho kimejificha kwenye madeni, mikopo. Unajua moja kati ya mada ambayo itazungumzwa ile tarehe 23 pale mwezi 12, jambo ambalo linawasumbua asilimia kubwa ni ndio general inasumbua kila mtu, lakini asilimia kubwa ni wakina mama, si ndio?
Mhm. Wanawake, kina mama, mikopo,
Wakina mama kwa maana ya kwamba mikopo, unakuta ile mikopo wanasema mikopo imepewa majina fulani, mikopo umiza, sijui mikopo kausha damu.
mikopo umiza, kausha damu,
Na sio kina mama tu wenyewe, kina mama ili wapewe pesa hizo kwenye mikopo hiyo, mara nyingi huwa wanajiunga kwenye vikundi, afu kwenye vikundi hapo saa mmoja ndo wanazingua hapo, wao wawili, unakuta watano wamechukua mkopo milioni 6.
Anakimbia na marejesho ya watu.
Kuna mmoja niliona kwenye, ilikuwa ni muda mrefu tu, niliona mama mmoja analia, wamekuwa kwenye kikundi kama kawaida, ni ile mmoja akakimbia na fedha.
Eh. Mm. Na mimi nilienda kwenye huduma ya kibenki siku moja, nimeenda sehemu pale kufanya huduma zangu za kibenki, nikakuta kikundi ndo kinafunguliwa. Si umeelewa? Kile kikundi kinafunguliwa pale. Sasa si unajua kuna watu wanaitana kama hivi, labda mwani amemuita rafiki yake, bwana njoo bwana, si unajua hamjuani wote, yani hamjuani, lakini mmeamua kutengeneza kikundi na huyo unayemdhamini mwani unamdhamini wewe kwa sababu wewe ndo umemleta kwenye kile kikundi.
Hatujuani wote, mimi ndo nimemleta.
Sasa amefika pale benki bwana, kila mtu anajaza majina yake, anaandika andika picha, nasikia naona bodaboda hiyo rrrr inakuja, au sio? Kaja mama mmoja hivi na mtoto. Si umeelewa? Alipofika pale ndani ukaanza mtiti na kwambia pale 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 benki pale, yani kwamba yule mama anasema katika hiki kikundi yule mgeni ambaye amealikwa anasema kwenye hiki kikundi kamkuta mtu ambaye alikimbia huko ambako kwenye mikopo mingine huko, wakaja sasa pale kwa kukutana kwenye benki pale, wanataka kuchukua mkopo mwingine, na yule aliyekuja sasa aliyedhaminiwa na yule, mfano uliyemdhamini wewe yule, ndo kaja kushtuka, kaja kuwasanua wenzake, akasema mnamuona huyu Mbagala kapigwa X huyu, achukui hela huyu.
Alafu mnakuja kumuingiza huyu.
Huyu kwa nini basi ulikuwa mtiti? Wewe inahusiana nini mambo ya Mbagala? Wewe niache mimi bwana wewe. Nikasema ehe, sema bahati mzuri na mimi mambo yangu yalisha haraka, kwa hiyo niliacha ule mtiti, na pale kulikuwa na mlinzi pale askari. Akaja akaweka pembeni, walikuwa wanaendelea kuongea. Sasa sijui kiliendelea nini. Kwa hiyo vikundi vikundi vinavyo vinasababisha sana migogoro migogoro kama tulivyokuwa tunasema mwanzo.
Mr. Festo, pengine umekuwa ukiwasaidia watu mbalimbali kwenye masuala ya elimu ya fedha.
Yes. Naam.
Nini watu ambacho hawakifahamu kuhusiana na mikopo?
Yako mengi ambayo hawayafahamu wengi kuhusiana na mambo ya fedha. Wanasema kwamba tunachokifahamu ni kama tone, lakini tusichokifahamu ni kama bahari. Hata kwenye mikopo tunaweza tukawa na mada ndefu sana kuanzia sasa hivi labda mpaka saa 12 au mpaka usiku wa manane mpaka kesho, lakini bado hatuwezi kuyamaliza. Lakini kwa ufupi zaidi ni kwamba leo tutaangalia mambo makubwa matano ambayo watu wengi hawayafahamu kuhusu mikopo. Lakini jambo la kwanza ambacho watu wengi hawakifahamu ni kwamba mikopo ndiyo chanzo namba moja cha madeni yote, kwa sababu hakuna deni pasipo mkopo. Sawa? Kwa maana hiyo, ili tuliite deni ni pale ambapo mtu amechukua fedha ya mtu au amechukua fedha sehemu panapohitajika au ambako kuna mfumo maalum wa kuchukua fedha kwa ajili ya mikopo au ukopeshaji, then ule muda aliotakiwa kulipa ukapita kabla hajakamilisha malipo ya deni lile. Maanake ule mkopo mwanzoni katika kipindi cha matazamio au kipindi ambacho wamekubaliana itakuwa inaitwa mkopo, lakini baada ya kupita kipindi kitakachofuata, kwa mfano tumekubaliana mimi na wewe, umeniazima labda 20,000 kwamba nitakulipa baada ya siku 3. Ndani ya hizi siku 3 hiyo inaitwa mkopo. Baada ya siku 3 kufuata hizo siku ya 4 na kuendelea, hiyo itageuka kutoka kwenye mkopo na kuwa deni.
Yusufu kwanza kavu atakukopesha kweli wewe. Hebu endelea.
Kwa hiyo ukitaka kuepuka madeni ni kulipa mikopo yako kwa wakati ili usiingie kwenye mgogoro. Hakuna mtu atakuja kukugombeza kama bado uko ndani ya muda rafiki. Hata benki au taasisi mbalimbali ambazo zinakopesha fedha hawawezi kuja kuuza nyumba yako au kitu chako cha thamani kama bado mko kwenye muda sahihi wa makubaliano. Nafikiri hilo liko wazi, wote tunalifahamu. Kwa hiyo mkopo ni baba na deni ni mtoto. Kwa hakuna deni pasipo mkopo. Ukiweza kuepuka mikopo moja kwa moja utaepuka madeni, lakini ukiingia kwenye mikopo moja kwa moja umeshatengeneza mazingira ya kuingia kwenye deni endapo kama hautaweza kulipa mkopo wako kwa wakati.
Hicho ni cha kwanza.
Exactly.
Sasa kabla tukikwenda kwenye cha pili, tubaki hapo. Mtu unamkuta kwenye madeni mengi, unamkuta kwenye Pengine ana deni kubwa, amekopa sehemu fulani, kuna hizi nani za fedha, ameenda amekopa kwa mtu, amemkopesha mtu fulani anakopesha hela, amemkopesha.
Aha. Yes. Ndio.
Unakuta mtu mmoja ana sehemu nyingi sana, anadaiwa hata sehemu 3, 4, 5 za mikopo. Mtu huyu tunamsaidia vipi kutoka kwenye hili limbikizo huu katikati kwenye madeni?
Okay, tuanze kwanza sababu zinazopelekea wengi kuingia kwenye changamoto ya madeni zaidi ya moja. Changamoto inatokana na kwanza kukosa ufahamu na elimu sahihi kuhusu fedha. Kuna watu wanakopa kinyume na utaratibu. Kwenye kanuni sahihi za mikopo tunasema hivi: kwanza, usikope mkopo au fedha ambayo inazidi kiwango cha uwezo wa kutengeneza kwako fedha. Kwa mfano, wewe unaingiza labda mshahara labda 300,000, alafu kachukua mkopo wa 500,000. Hili ni deni ambalo tayari limeshakumeza moja kwa moja. Hapo kuchomoka uwezi. Kusema unaweza ukalilipa ndani ya mwezi mmoja ni vigumu. Kusema unaweza ukalilipa ndani ya miezi miwili au mitatu ni vigumu. Kwa hiyo ni rahisi kufikia ukomo wa muda wa kulipa lile deni au ule mkopo kabla haujalipa, kisha mkaingia kwenye migogoro ambayo inapelekea wengine mpaka kuja kujinyonga. Si ndio? Unanielewa vizuri eh? Kwa hiyo changamoto ya kwanza ni kutokuwa na ufahamu na uelewa kuhusu mambo ya fedha au kuhusu mikopo na madeni. Kwa hiyo kanuni nyingine ya kukopa tunasema usikope zaidi ya nusu. Kuna kosa la kwanza ambalo ni kubwa zaidi, kukopa zaidi ya kile kiwango cha uwezo wako wa kutengeneza fedha, kama ni kipato chako labda katika biashara zako au mshahara unaolipwa kwenye kazi unazofanya, usikope zaidi ya hiyo. Na kosa la pili, usifanye kosa la kukopa zaidi ya nusu, kwa sababu ukishakopa zaidi ya nusu, moja kwa moja umeshatengeneza mazingira ya kuja kuzidiwa na lile deni au ule mkopo. Lakini changamoto ya pili, wengi wanakosa nidhamu ya fedha. Sio kwamba watu wanakopa kutokana na shida ambazo ni shida zenye sababu sahihi au zenye uzito sahihi unaoweza kumfanya mtu aweze kuingia kwenye mikopo hiyo. Wengi baada ya kutumia fedha zao wanajikuta wanarudi kwenye changamoto ya mikopo kutokana na ukweli kwamba kuna aina kuu tatu za matumizi ya fedha. Kuna kutumia fedha ulionayo, cha kwanza. Kuna kutumia fedha ambayo unaitarajia, tayari unatarajia kupokea mshahara, au kuna fedha umeahidiwa na mtu unaanza kuitumia kwa kuingia kwenye mikopo ya hapa na pale, kwa kununua vitu kwa malikauli au kwa kuchukua vitu au kuchukua huduma pasipo kulipia. Lakini kuna kitu kingine, kutumia fedha ambayo hauna uhakika kwamba utaipata, bali unabahatisha tu kwamba Mungu akijalia nitakulipa. Ndio pale aidha umetokea na shida au kwa makusudi binafsi kutokana na tamaa za hapa na pale. Wengi wanakopa fedha kwa vitu ambavyo havina ulazima wa kukopa. Kwa hiyo tukitoka huko itatusaidia. Lakini je, mtu akishaingia afanye nini? Kuna hatua tano za kutoka kwenye madeni. Hatua ya kwanza ni kuweka dhamira, kuamua kwamba mimi nataka kulipa madeni yote. Kwa sababu kitu cha kwanza kabla ya kufanya chochote ni kuwa na nia. Nia inasuluhisha matatizo yote. Ukishaweka nia, tafiti zinaonyesha kwamba ni kama umetatua tatizo kwa 50%. Kinachobakia ni zile hatua nyingine za kivitendo zaidi. Kwa hiyo hatua namba 1 ni kuamua. Hatua namba 2, tunashauri mtu aweze kuandika, analyze madeni yote. Deni la kwanza, Mr. Fulani ananidai kiasi fulani. Brother unanidai kiasi fulani. Dada hapa ananidai kiasi fulani. Na naorodhesha watu wote wanaonidai. Wale ambao umesema kwamba unakuwa unadaiwa zaidi ya mtu mmoja, wawili, watatu mpaka watano. So ukishaorodhesha majina ya watu wote ambao wanakudai na kiwango wanachokudai, unaenda hatua ya tatu. Hatua ya tatu ni kuprioritize. Prioritizing madeni ni kuangalia nianze na deni gani. Na mostly tunashauri anza kulipa madeni yanayokukaba koo, yale ambayo mtu anakuja kudai asubuhi, mchana na jioni kama dozi. Si unanielewa? Kwa yale madeni ya namna hiyo ambayo mtu anakudai kwa fujo au muda wake wa malipo umeshafikia ukomo, uko nje ya wakati, maana unatakiwa kulipa. Au yale madeni ambayo yanakuwa na riba kubwa au riba ya inayoendelea kukukaba. Kuna mtu mmoja aliwahi kunipigia simu akaniambia, Amos, nina changamoto ya madeni, naomba unisaidie, nina miaka mitatu nimeshindwa kulipa 700,000. Nikamwambia usijali, tuzungumze, kipato chako kipoje, mfumo wa kuingiza kwako kipato uko vipi? Tukazungumza, tukapanga plan. Wakati tunapanga ile plan, nikaanza kumsimamia. Nimemsimamia ndani ya siku, tulijipa siku 60 ambayo ni miezi miwili kwa ajili ya kukamilisha ile deni la 700,000 kutokana na namna nilivyoona kipato chake alivyonielezea, kwa sababu ukishajua hazina yako, ukishajua nguvu yako, ni rahisi kujua uitumie vipi ili kupata usichokuwa nacho. Nafikiri hapa tunaelewana vizuri eh? Ehe. Kwa baada ya kupanga ile plan, tukaanza na madeni yale yaliyokuwa na riba. Kwanza tukamwambia nenda kawaambie wale watu ambao wanakudai wengine, watupunguzie kwanza riba, wengine watustopishie riba. Kweli wengine walimpunguzia na wengine walistopisha kwa sababu aliwaahidi kwamba tunaenda kumaliza deni hili. So baada ya hapo tukaanza sasa kulipa moja kwa moja. Kwa hiyo baada ya kuprioritize yale madeni, Na kweli tulifanikiwa kuweza kulipa lile deni kwa sababu msimamizi na yule anayetenda tunahesabika kuwa ni kitu kimoja. Kocha na yule anayemsimamia kama mchezaji, wote si timu moja jamani. Kwa ni hivyo tulivyofanya, tukaweza kumaliza deni ndani ya siku 57 kabla ya siku 3 ambazo tulikuwa tumejiwekea deadline. Kwa prioritize madeni, halafu hatua namba 4 ni kuweka mkakati. Panga mkakati wa kulipa madeni. Kwamba mkakati wangu namba 1, iko mikakati mikubwa miwili. Mkakati wa kwanza ni kulipa madeni katika mfumo wa kutenga asilimia fulani. Tafiti na takwimu mbalimbali zinaonyesha kwamba ukitenga 20% tu ya kipato chako, unaweza ukamaliza madeni yako yote ndani ya kwanza, kutegemea na ukubwa wa madeni. Kwanza, fezi ya kwanza unaweza ukalipa deni hilo ndani ya mwezi mmoja. Fezi ya pili unaweza ukalipa deni hilo ndani ya miezi 3. Fezi ya tatu unaweza ukalipa deni hilo ndani ya miezi 6. Fezi ya mwisho unaweza ukalipa deni ndani ya miezi 12, yani mwaka mmoja. Ikizidi sana, kama ni madeni makubwa, kuna fezi nyingine ambayo itaenda miaka 3 na ya mwisho itakuwa ni miaka 5. Maana yake ukiprioritize 20% peke yake ya kila kipato unachopata, unaweza ukalipa madeni yako yote na kuwa huru. Na wanasema hivi kwamba madeni ni kama shimo refu sana ambao ukishatumbukia unahangaika kabisa ili uweze kutoka. Ni changamoto kubwa ambayo watu wanaipata, ndio maana wanafikia hatua ya kujinyonga, wanajicommit suicide, na wengine wanafikia hatua kukimbia familia. Nafikiri nimewahi kusikia visa vya namna hii, na wengine kupitia madeni wanajikuta wanapoteza ladha ya maisha, wanakatia tamaa ndoto zao, wanashindwa kabisa kujiwekea akiba, hata wakipata fedha wanaitumia vibaya kwa sababu ya ile kanuni ya matatizo. Kanuni ya matatizo nasema hivi, kadri unavyozidi kuwa na matatizo mengi ndivyo unavyozidi kuzalisha matatizo mengi zaidi.
Okay.
Unafikiri uwepo wa hizi taasisi ndogo ndogo za kifedha ambazo zinachangia watu kuenda kukopa ama kupata hizo fedha ndio zinachangia pia ongezeko la madeni kuwa mengi, mbali na kuwa watu wengine wananufaika na taasisi hizo?
Tunaweza tukasema ni kweli inasababisha, kwa sababu hakuna mtu anaweza kuingia kwenye deni kama hakuna mtu wa kumkopesha. Narudia, hakuna mtu anayeweza kumsaidia, anayeweza kuingia kwenye deni kama hakuna sehemu alipokopa pesa. Ndio maana kwenye kitabu ambacho hakijatoka kinaitwa Ukweli Usioujua Kuhusu Mikopo na Madeni. Cha kitabu kuna moja ya kitu ambacho nimesema kwamba moja ya kanuni inaweza kumsaidia mtu kuweza kuepuka madeni ni kujitabiria kufeli kabla hajajaribu, kwamba unajiambia I say huyu mtu hawezi kuniazima 50,000, huyu mtu hawezi kuniazima 200,000, unaamua kuacha. Ukishajua kwamba hawezi kusaidia basi unaacha. Kwa hiyo uwepo wa taasisi hizi nyingi nyingi za kukopesha ni kweli inasababisha watu kuingia kwenye madeni, lakini tuwape maua yao kwamba kuna lengo la kwao ni kusaidia, japokuwa kuna point hapa tutaenda kuitazama kwamba wanaonufaika zaidi na mikopo ni wale wakopeshaji, sio wakopaji. Kwa hiyo inasaidia, lakini ni vile kwamba tunayo fursa, lakini tunaitumiaje fursa? Watu wenye hekima ya maisha, mwanzoni kwenye usomaji wa vitabu nilisema kwamba inasaidia kutengeneza ubora na uthamani katika fikra, mtazamo, imani na matendo, lakini pia inaboresha mfumo wa kuamua kwetu katika maamuzi yetu tunayoyafanya kila siku. Kwa hiyo watu ambao wana busara na hekima katika eneo la fedha huwa wana maamuzi bora sana katika matumizi ya mikopo. Ndio maana kuna mikopo inayotengeneza watu kusonga mbele na kuna mikopo inayorudisha watu kurudi nyuma. Kwa hiyo tusimlaumu huyu anayetupa mikopo, bali tujilaumu sisi kwa sababu tunashindwa kuitumia vizuri ili itupe matokeo tunayoyatamani.
Kwa nini baadhi ya watu wanaamini kwamba yani ili ufanikiwe kwenye biashara lazima ukope?
Oh, safi. Watu wengi wanaamini hivyo na ninafikiri ipo hivyo kwa sababu kuna kanuni inaitwa OPM, Other People's Money. Other People's Money ni moja ya kanuni bora sana ambayo inashauriwa na imefundishwa na walimu wengi wa elimu ya fedha. Moja ya kitabu bora sana kinaitwa The School of Money, kiandikwa na Emmanuel Olumide Oyedepo kutoka Nigeria. Anasema kwamba ukitaka kutoboa haraka, ukitaka kupiga hatua haraka, jifunze kutumia fedha za watu wengine zikuongezee kasi ya kutembea kwa spidi na kutembea haraka zaidi. Lakini wengi wanatumiaje? Wanatumia mikopo kukimbia uelekeo usio sahihi. Narudia, watu wanatumia mikopo kukimbia uelekeo usio sahihi kwa maana kwamba hawana clear vision, hawana maono sahihi, hawana malengo madhubuti, hawana mipango iliyoimarika kuhusu namna gani wataweza kuitumia ile fedha katika kuwapa matokeo wanayoyataka. They know what they need but they don't know how to get it. Na hata kama wakijua wanakuwa ni wagumu katika kuitekeleza ile mipango. Kwa hiyo Watu wanashindwa au wanarudishwa nyuma na mikopo kwa sababu wanatumia vibaya ile mikopo na fedha wanazozipata. Unaweza ukafanikiwa kupitia mikopo endapo kama utakuwa una hekima ya matumizi sahihi ya mkopo ulionao, na kanuni tunayoishauri ni kwamba usikope kwanza kuanzisha biashara; pili, usikope kutumia mahitaji yako ya kila siku; tatu, usikope kwa presha na kwa msukumo usiokuwa na sababu. Zaidi, pointi ya mwisho na ya muhimu zaidi, kopa endapo kama kuna sharti moja. Kama mazingira yako ya biashara una uwezo wa kuhudumia wateja wachache, ukabakiza lundo kubwa la wateja ambao wanakosa huduma yako kutokana na changamoto ya mtaji, nenda kachukue mkopo, uchukue ile fedha, njoo uiweke kwenye mtaji wako. Ukishaiongezea kwenye mtaji wako, basi ile fedha ndiyo itakayotumika kwa ajili ya kubusti mtaji, halafu utaweza kuhudumia crowd nzima ya wateja waliokuwa hawapati huduma kutokana na mwanzo uwezo wako wa kusupply ulikuwa ni mdogo, wakati demand ilikuwa kubwa.
Jambo la pili ambalo pengine watu watakiwa kulizingatia zaidi kwenye upande wa elimu ya fedha ya upande wa mikopo hii.
Jambo lingine ambalo wengi hawalifahamu ni kwamba mikopo inachangia kwa asilimia kubwa kutengeneza watu kuwa matajiri, na hapo hapo inachangia kwa asilimia kubwa kutengeneza watu kuwa maskini. Kwa sababu mikopo ina nguvu ya kubusti mtaji, mikopo ina nguvu ya kukusaidia kutengeneza faida kubwa, mikopo ina nguvu ya kukuwezesha kupata matokeo ambayo ulikuwa huwezi kuyapata hapo kabla. Kwa mfano, kama kanuni ya kawaida inavyosemaga kwamba chochote anachopanda mtu ndicho anachokivuna. Kwa hiyo kama mtaji wako ni mkubwa, maana yake tunatarajia utakuwa na biashara kubwa. Kwa hiyo ukikopa mkopo ukauingiza kwenye biashara ukawa na mtaji mkubwa, maana yake moja kwa moja utatengeneza faida nzuri tofauti na ile uliokuwa unaitengeneza hapo kabla, kwa sababu kipato chako kilikuwa kipo chini kutokana na mtaji kuwa mdogo. So kukopa kunatengeneza matajiri. Ndio maana kuna kipindi fulani Mo Dewji alitaka kukopa, alienda kukopa benki zote Tanzania akakosa, alikuwa anahitaji pesa nyingi sana. Akaamua kwenda South Africa kwenda kukopa fedha, ndo wakawa wamemkopesha, na hapo walimpa nusu nusu. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba watu wenye akili kubwa, watu wenye hekima kubwa, watu wenye maarifa mengi kuhusu mikopo, fedha na mafanikio wanatumia fedha za watu wengine kutengeneza enterprises kubwa kubwa, kutengeneza miradi imara, miradi yenye mashiko ambayo kiutengeneza tu unakuwa umeshapimwa kuhusu gharama zinazohitajika pamoja na faida tarajiwa. Kisha ana conclude kwamba yes, hizi gharama zitakazotumika pamoja na faida nitakayoipata, nitaweza kwanza kupata faida ya kwangu, nitaweza kupata fedha ya kurudisha kwenye ile fedha walionikopesha, halafu nitaweza kupata fedha ya kulipa ile fidia au ile riba. Nikiwarudishia riba na mimi nitabaki na faida kubwa zaidi. Tafiti zinaonyesha kwamba watu wengi wanaokopa ni zaidi ya 80% wanashindwa kwanza kurudisha fedha. Asilimia kama 16 wanarudisha zile fedha kwa mbinde, na asilimia hizi 4 ndizo watu wanaopata mafanikio makubwa na kufanikiwa kupitia hizi fedha, na walio wengi wanarudishwa nyuma na hiyo mikopo kutokana na kanuni inayosema kwamba tunatengeneza fedha kwa kitu tunachokijua na tunapoteza fedha kwa kitu tusichokijua. Kwa hiyo mikopo tusiyoijulia ufahamu wake wa kina inatufanya tuweze kupoteza fedha nyingi. Moja kitu ambacho kitakupa uthibitisho wa hilo ni pale ambapo mtu amekopa, alikuwa anaishi kwenye nyumba yake ya aliyoijenga, alafu baada ya muda, yani badala ya kwamba tutegemee kwamba akimaliza ule mkopo atainuka kimafanikio, anaporomoka, anarudi nyuma, anauziwa ofisi yake, anauziwa mpaka nyumba yake aliyokuwa anaishi, anabaki hohehahe, anabaki hana kitu chochote. Manake amerudi, badala ya kutajirika amerudi kuwa maskini.
Tuko kwa sababu muda unakimbia pia.
Yes.
Jambo la
Nilikuwa nataka niseme safari nyingine akiishiwa siende South, mwambie aje hapa kwangu, mimi nitamkopesha.
Asante.
Okay, jambo la tatu ni lipi? Tuko tuna
Jambo la tatu ni mikopo yenye riba inawanufaisha zaidi wakopeshaji, lakini mikopo isiyo na riba inawanufaisha zaidi wakopaji. Hata wengi hawajui. Kwa mfano, kama nikija kukopa kwako fedha ambayo wewe unanipatia tu haina riba yoyote, mimi ndo nanufaika zaidi. Lakini nikija kukopa kwako ukanipatia mkopo ambao una riba, wewe ndo unanufaika zaidi, kwa sababu wewe ndo unakuwa umefanya biashara.
Nikikopesha afu wewe usinipe riba, maana yake mimi ndo naenda kupiga faida. Naweza nikakukopesha fedha au nikaja kuchukua fedha kwako nikaenda kuifanyia biashara, maana yake mimi ndo nitakayoipata faida. Nairudisha fedha yako kama ilivyo. Na kanuni ya fedha inasema hivi, kadiri fedha inavyozidi kuchukua muda inapungua thamani, lakini kadiri fedha inavyozidi kuchukua muda vitu vinapanda gharama. Sasa vitu vikipanda gharama, nikikurudishia 20,000 ya sasa hivi na 20,000 ya mwezi wa kwanza mwaka jana, maana yake utakuja kugundua kwamba 20,000 ya sasa hivi ni kama haina thamani kuliko 20,000 ya mwaka jana. Kwa maana yake kwamba fedha ni kama imeendelea kushuka nini? Kushuka thamani. Kwa hiyo watu ambao wanakopesha fedha pasipo riba wanakuwa kama wameingia mkenge, ni kama wanawafaidisha wengine. Lakini fedha ambayo inakuwa na riba, yule ambaye anakopesha ndiye ambaye anakuwa amefaidi zaidi. Kwa hiyo tujifunze kukopesha hata ndugu zetu, marafiki, hata kumkopesha tu fedha kirahisi rahisi bila riba ni kama unafanya biashara ya hasara. Tukubaliane.
Lakini hiyo mambo ya riba si kiuhalisia ni kama ndio inaumiza watu, lakini hata tukirudi kwenye uhalisia pia hairuhusiwi pia mambo ya riba hata kwenye
Exactly. Kwenye dini? Hiyo ni biashara. Biashara yoyote isiyo na faida haitwi biashara, ni msaada. Na msaada wowote kikanuni inatakiwa msaada wowote usikuumize. Msaada unaokuumiza hayo ni mateso, ni mateso kabisa, hayafai.
Okay. Jambo lingine ni lipi?
Jambo la nne ambalo watu wengi walifahamu kuhusu mikopo ni kwamba watu wengi wanaokopa kwa pressure huwa wanakopa na kujirudisha nyuma wenyewe. Kwa maana kwamba watu wengi mikopo yao huwa inakuwa ni mikopo ya kuendeshwa kwa hisia, kwa maana kwamba unakopa kwa sababu ya pressure, either imefika mwezi wa kwanza. Kuna watu hapa tunazungumza hapa na wanatusikiliza, na itakapofika mwezi wa kwanza watakopa fedha kwa ajili ya kwenda kulipa ada ya shule. Swali, ni kweli ulikuwa hujui kama mwezi wa kwanza kuna habari ya shule, kuna habari ya ada? Tulikuwa tunajua, lakini kuna kanuni moja inaitwa hivi P5, proper preparations prevents poor performance. Maandalizi mazuri zaidi katika jambo lolote yanazuia utendaji mbovu. So watu wengi hatujiandai kwa ajili ya vitu tunavyovitarajia au vitu vilivyoko mbele yetu na tunavijua kabisa, badala yake tunavitumia kama daraja la kutushusha chini badala ya kutusaidia kusonga mbele. Kwa hiyo watu wengi wanakopa kwa hisia na kwa pressure pasipo mipango madhubuti. Kwa hiyo wanasema kwamba ukishindwa kupanga ujue umepanga kushindwa. Kwa hiyo tujifunze kupangilia mambo yetu na kupangilia mikakati itakayotuwezesha tusije tukaingia kwenye mikopo kwa pressure. Chochote unachokikopa, unachokifanya kwa pressure hakiwezi kukupa matokeo imara na thabiti. Na jambo la mwisho zaidi ambalo watu wengi hawajui ni kwamba mikopo na madeni ni kama roho, ikikuzoea itakusumbua maisha yako yote.
Okay.
Yes.
Sawa. Tarejea hapa msikilizaji, kupitia Morning Kiss Kiss FM, endelea kuwa nasi.
Morning Kiss. Je, unafahamu kila tarehe hubebwa na tukio lake? Bas, kaa, tulia, ujue tarehe ya leo imebebwa na tukio gani? Hii ni Friday.
Kabla tujakwenda kwenye Funday, Mr. Festo, pengine kwa kumalizia vitabu vyako, naona kitabu hichi, tunaona hapa kitabu hapa kimeandikwa ni mwongozo wa nidhamu ya fedha. Nini hasa ambacho kina mtu anakwenda kujifunza kitu gani?
Kitabu cha mwongozo wa nidhamu ya fedha kina mambo mengi. Mostly kinazungumzia namna ya kujenga nidhamu ya fedha kwa vitendo, lakini kina mada kadhaa. Mada mojawapo ni namna ya kutengeneza fedha kwa uhakika. Kuna mbinu mbalimbali ambazo zimeorodheshwa humo, lakini namna rahisi bora zaidi ya kuweza kuandika mapato na matumizi ili kujua fedha zako huwa zinaenda wapi. Lakini pia kuna namna ya kupanga bajeti kwa uhakika, kuna namna ya kugawa kipato katika makundi mbalimbali kabla hujafanya matumizi yoyote, lakini kuna amri kuu tano za fedha ambazo ni marufuku kuzivunja kama kweli unadhamiria na unahitaji kufanikiwa. Hizo amri maskini wengi wanazivunja na matajiri zinawabeba na kuwafanya wasikamatike katika safari ya mafanikio. Na zaidi kuna namna ya kufanya uwekezaji imeandikwa humo, lakini kuna kanuni za fedha mbalimbali ambazo zimeandikwa, lakini kuna namna ya kujenga mtazamo sahihi na fasaha zaidi wa mafanikio ya kifedha.
Okay, sawa. Mtu anakupata vipi na pengine kitabu hicho anakipata vipi? Kwa sababu elimu ya fedha ni muhimu sana kwenye kutujenga.
Yes. Kitabu hicho kwanza anaweza akakipata kwa kuwasiliana na sisi moja kwa moja kwa kupitia mawasiliano yetu, lakini pia anaweza akapata na kitabu kingine cha Nguvu ya Pesa kinachozungumzia namna ya kutumia pesa vizuri ili kufanya mambo makubwa. Sina ruhusa kwa kutaja mawasiliano labda.
0.
Yes, ni namba yangu ni 0766 18 13 67.
0?
0766 18 13 67.
Okay, sawa.
Kwenye mitandao ya kijamii labda kwenye Instagram natumia @festoamos_tz. YouTube pia kuna video kadhaa zaidi ya 30 zinazozungumzia elimu ya fedha nzuri sana. Zina YouTube natumia Festo Amos na YouTube pia natumia hivyo, na Facebook natumia Festo Amos. Unaweza ukanipata hivyo, na WhatsApp ni namba hiyo hiyo ya 0766181367.
Sunday.
Fande, leo bana ni siku ya kutoa vinywaji.